Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Tutashinda ambacho kinakuijiria kila Jumamosi hapa Channel 10 saa na wakati kama huu, Jumamosi saa 3 kamili, na kinarejea Jumatano mchana 6 mpaka 7. Niendelee kwa kumaliza kipindi, kwa kufunga kipindi hiki kwa kuendelea kuwasihi sana ndugu zangu wa Tanzania kujipa moyo, kupunguza taharuki na amaki, na kusihi sana katika jambo hili la corona. Mtoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa, vifo vya wagonjwa wa corona angebaki kuwa mtu mmoja, na ni serikali kupitia uteuzi wa kiserikali kwamba watakayezungumzia jambo hili ni waziri mkuu au wizara ya afya tu. Panya wengi hawachimbi shimo na miruzi mingi, walisema Waswahili, umpotezaga mbwa. Mbwa ukipiga mruzi huyu mbwa hajui aende wapi. Kwa hiyo tukubali kwamba ni vizuri katika jambo hili la kutoa taarifa isitokee fitina. Yesu anasema ufalme uliofitinika kamwe hauwezi kusimama, kamwe hauwezi kusimama. Wengine wote tubaki kuwa watekelezaji tu wa kile ambacho serikali kupitia Wizara ya Afya, kupitia waziri wetu mkuu wametutuma, wametuelekeza tu watekelezaji. Kila mtu akiamua kusema na kutoa amri zake na huyu kutoa takwimu zake za waliokufa na walioambukizwa, si vyema. Na naomba sana tusiwe na taharuki. Amini usiamini, ili jambo litapita tu. Vipindi hata katika Biblia kuna vipindi vibaya vilivyokuwa vinatokea. Wakati wote Yesu alikuwa anatembea juu ya bahari. Wakati wote Yesu alikuwa anaponya watu. Lakini kuna wakati ulifika Yesu akasema huu ni wakati wa mamlaka ya nguvu za giza, sina budi kunyamaza. Lakini akasema nikitoka hapa baada ya hizi vurugu, baada ya siku 3 nitafufuka. Na alipofufuka Mungu akamkimbilia jina lenye heshima ambalo dunia nzima wanalibabaikia, jina Yesu Kristo. Alilipata baada ya kupitia kipindi kigumu kutoka Getsemane mpaka Golgotha, ukisoma Injili zote tatu, ya Luka, Mathayo pamoja na Injili ya Yohana na Marko, zote nne. Aliwaambia kwamba iko siku nitakufa mimi kwa aibu, akisema watalivunja hekalu hili, yani mwili wake utavunjwa kwa misumari, kwa taji ya miiba, lakini baada ya siku 3 nitalijenga hekalu tena. Na katika Biblia kitabu cha Mhubiri, Agano la Kale, mlango wa 3, Biblia inasema kila jambo chini ya jua lina wakati wake, na anayesema haya ni Sulemani. Sulemani ndio miongoni mwa wafalme wenye hekima kuliko wote waliomtangulia katika Israeli. Anatambuliwa hivyo. Mungu alimjalia kipaji cha hekima, maana kuomba uhai wa adui zake, akuomba utajiri mbele ya Mungu. Alimwambia Mungu, naomba unipe hekima ya kuongoza watu ambao umewaweka chini yangu, taifa teule la Israeli. Mungu akampa hekima. Katika hekima yake Sulemani anasema mlango wa 3 Mhubiri, kila jambo na wakati wake chini ya jua. Kuna wakati wa amani, anasema Sulemani, na pia kuna wakati wa vita. Kuna wakati wa kusanya, Sulemani anasema, na kuna wakati wa kutawanya. Kuna wakati wa kushona, anasema Sulemani, na pia kuna wakati wa kulalua. Kuna wakati wa kulima na kuna wakati wa kuvuna. Na wakati wote wapondao kwa machozi, anasema Daudi katika Zaburi, Watavuna kwa kelele za furaha na vigelegele. Kwa hiyo haya ni majira tu, ni majira tu ambayo hakika hayatamwacha Mungu wetu akiwa kibudu mbele ya korona. Mungu hawezi kuwa nyamafu mbele ya korona. Atabaki kuwa Mungu wa majina yote, Mungu anayetawala. Na ningependa msioamini Mungu kuhusu Mungu ana uwezo, nyamazeni kimya. Na hasa ndugu zangu wasomi, unajua Tanzania akisoma na akaitwa msomi, basi anafikiri msomi anajua kila kitu. Hapana. Hata mkikusomea udaktari wa kutibu watu, bado katikati yenu kuna madaktari bingwa. Unakwenda unamta daktari, unaumwa jino sana, hapana, ndio tafuta kuna daktari bingwa wa meno. Kuna daktari bingwa wa macho tu, mwingine magonjwa ya uzazi, mwingine daktari bingwa yote madaktari, lakini kuna bingwa wa magonjwa ya watoto. Mtu amesoma na degree yake ni mhandisi wa mambo ya ujenzi, lakini hajui sheria. Ikifika hapa katika mambo ya sheria anamhitaji mwanasheria. Kwa hiyo mhandisi hawezi kumpa ujaji, yeye mnampa uinjinia. Ni ufalme pekee yake wa Babeli ndio uligawanyika, wakawa na lugha, kila mtu ana lugha ya kwake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 36. Sasa Babeli hivyo hivyo unakwenda kila eneo. Huwezi kumkabidhi mwanasheria mambo ya kujenga uchumi na uwekezaji mwanasheria. Yeye utamkabidhi kwenye kujadili mikataba. Na ingia mkataba ya mambo ya uwekezaji na kampuni fulani na nchi fulani. Nahitaji wanasheria watusaidie kisheria. Lakini kuhusu faida na fedha itazungukaje na mahakimu, nahitaji watu ambao wamebobea, wana taaluma katika mambo ya uchumi. Hali kadhalika katika mambo ya utendaji wa kazi ya Mungu, ndugu zangu wasomi wa Kiafrika, wanasema Waswahili ishakumsi matusi. Ni ulimbukeni tu. Wewe una digrii yako ya sociology ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, unakwenda kuingilia kujibu hoja za viongozi wa dini ambao utakuwa jibu mashehe, mapadri na maaskofu. Wewe ni injinia tu. Biblia hujui, ni maamuma kabisa mbele ya Biblia. Hakuna unachokijua zaidi ya kwenda kanisani. Unaishia hapo tu na kuambiwa nenda na Mungu akuongoza, akuangazie nuru za uso wake. Hata historia ya kuanzishwa kanisa lako hujui. Limeanzishwaje na nchi gani? Na maudhui ya kanisa hilo na malengo ya kanisa hilo. Sisi ni wanazuoni, mimi ni mwanazuoni, mwanasaikolojia. Tumekaa darasani kusomea sio tu Biblia, sio tuna wito tu, lakini tumesomea Biblia. Tumesoma miaka ambayo Biblia ilipingwa. Kuna watu walipinga kwamba Wayahudi hawakupita bahari ya Shamu. Hao maadui ya Biblia wakaenda bahari ya Shamu. Wanasayansi wa sasa, sio wa zamani, wa sasa. Wakaona kweli katika bahari ya Shamu kuna nyayo za watu kama nyayo ambazo kule mnasema Olduvai. Wakasema ni kweli hapa watu walipita, na kuna miaka mingi iliyopita maji yalisimama. Kusema alifanya ni Mungu, akaona aibu, wakasema kuna upepo ulikuja toka kaskazini. Biblia inaandika habari ya Nuhu, safina ya Nuhu ilikwenda kutua mlima Ararat. Mlima Ararat huko mpaka leo. Wapinga Biblia wenye fedha zao wakaondoka kufanya utafiti kama kweli, ili wapate namna ya kuikorofisha Biblia na kuivuruga. Maana kuna watu wanaamini Biblia ilitunga na wajanja fulani, walikaa wakatunga wajanja fulani ili dunia iwe na amani. Wao wajanja walitunga, nitajie majina yao. Walikaa kao nchi gani? Ukipekenyua ndani sana Biblia utakuta kuna Moses, kuna Ibrahim, kuna Daniel, kuna Jeremia ndio aliandika Biblia. Kuna Mtume Paulo ndio aliandika Biblia. Hao unaosema wewe kwamba waliandika wajanja fulani, tutajie basi. Walikaa nchi gani? Ufaransa. Walikaa Ujerumani. Hawa wapinga Mungu wakapanda Ararat. Walikuta alama za mbao ya Nuhu kwa wima ule ule ambao Mungu aliusema, mikono 15 kuna juu. Na juu ya mlima Ararat walikuta alama za mifupa ya samaki. Sasa unashangaa samaki huwa wanaishi mlimani au baharini? Kwa kuwa maji, maandiko yanasema ilipanda juu ya milima mirefu kama Ararat, mikono 15 kwa juu ya milima kama mirefu kama Ararat. Yaliposhuka iliacha samaki juu kule. Sasa nyinyi wapinga Mungu, Kama ambao sisi tunawaacha tukihitaji mambo ya sheria tunawafuata mawakili. Hapa Mzee wa Upako nikipata kesi hapa na mtoto mwanasheria, nisaidie mwanasheria na kesi hii. Tukitaka kujenga barabara tunafuata wahandisi, mainjinia. Tukitaka mambo sijui ya nini tunakwenda kwa madaktari Muhimbili, KCMC, wapi na Wapolo. Hasa mambo ya kiroho waachieni viongozi wa dini watoe maelezo ya kinagaubaga ili kuwafanya Watanzania wasiamaki, wasipate hofu dhidi ya korona, waamini Mungu yupo na Mungu atawatetea. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5. Wayahudi Mafarisayo wanamtaka Petro akane, Petro na Yohana, kwamba hawakumuona Yesu akifufuka wala akipaa. Petro akasema siwezi kuacha kuyanena niliyoyaona na kuyashuhudia. Nimefanya kazi ya injili mimi Mzee wa Upako hapa Tanzania kwa miaka 40. Nimeona mengi Mungu akitenda kwa mikono hii. Nimeona hata HIV inapona. Nimeona wasio na macho wanaona. Hapo Ubungo, sio mtu Nigeria, sio Kenya, hapo Ubungo hapo. Mambo ya wazi kabisa Ubungo. Nimeona maajabu, watu walikuja na magongo, magongo wanatupa, Mungu anawainua, wanatembea. Nimeona watu ambao wameng'olewa vizazi vya kuzaa kabisa wanawake na wamezaa watoto wako mpaka leo. Mmoja namkumbuka anaitwa Mama Ibrahim, alikuwa hana kizazi, waling'oa hospitali moja ya Mbezi Beach kule. Tukaomba akapata mimba, hana mfuko wa uzazi. Hasa hatuwezi kuacha sisi kuyanena kwa sababu ya kutimiza kiu ya makafiri. Kitabu cha Yohana, wasioamini uwezo wa Mungu, cha Yuda mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza peke yake, anasema hawa ni makafiri. Kafiri ni mtu ambaye haamini Mungu, haamini uwezo wa Mungu. Hatuwezi kuimba wimbo wa makafiri tukafanya kufuru kwa Mungu hawezi mbele ya korona. Hiyo kufuru fanya wewe. Sisi tutakufa tukiamini Mungu anaweza. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tumwache anayefuga kuku, tusimuingilie. Ni mwenye taaluma ya kufuga ng'ombe, fuga ng'ombe zako kule. Kila mmoja aheshimu taaluma ya mwenzake. Hapo tunakokwenda tutafika kwa salama. Haya. Lakini la pili, wiki hii Jumatatu mnamo saa 12 nilipata habari ya mshtuko sana ya kifo cha mpendwa wetu, mtumishi wa Mungu mwenzetu, Mchungaji Gertrude Pagalile RWAKATARE. Nadhani sio sema peke yangu, lakini katika wachungaji ambao walibahatika kuwa karibu sana na Mama RWAKATARE, mimi ni miongoni mwao. Haya nimewahi kusema, nilikuwa nahojiwa na kituo kimoja cha TV kipindi waenda Chomoza, nilisema haya haya. Wainuza mchungaji una mzee upako, wachungaji gani marafiki ambao unawakubali? Nikasema ni pamoja na mchungaji RWAKATARE. Yeye mwenzangu alikuwa na redio Praise Power. Kuna wakati mimi nilihitaji kutangaza injili kwa njia ya redio. Alinipa miezi 3 nihubiri injili katika redio yake bure bila malipo. Amenisaidia mengi yule mtumishi wa Mungu. Na sio peke yangu, ametusaidia wengi. Alikuwa anaandaa sherehe kubwa za uamsho katika ndoa, wanandoa mkae kwa amani, jinsi ya mke kuishi na mume, mume kuishi na mke wake. Anaandaa chakula, kadi za heshima. Aliamini katika elimu, akaanza shule zake za St. Mary's. Kuna wakati mimi alikuwa ananiambia mchungaji, nimechoka sana. Anatamani aache kazi ya kanisa apumzike. Anasema akiamua kuacha kuhubiri kesho, moyo wake unamuuma sana. Roho inamtuma endelea kumtumikia Mungu. Amewahi kuniambia zaidi ya mara 3, zaidi ya mara 4. Kwa maana yeye alikuwa ananiita mchungaji, alikuwa ananiita mputi. Mputi ni lugha ya Kinyakyusa, wachungaji Kinyakyusa wanaitwa waputi. Kila aliko atanipigia simu hata saa 8 usiku, hata saa ngapi, wakati akihitaji mashauri au tukae tuzungumze jambo fulani kuhusu kanisa. Nakosa lugha ya kumweleza Mama RWAKATARE. Nachoomba watu wote wahusika, hasa kanisa la Moto alikuwa akiliongoza, tuwe watulivu.
Tuko duniani, haya ni matokeo ya kawaida. Kibibilia anasema heri wafu wafao katika Bwana. Ile mama amekufa siku ya Sabato, Jumapili kwenda Jumatatu, nadhani Jumamosi nzima alikuwa anawaza kesho nitasema nini. Kafa katika Bwana. Paulo mtume anasema mwendo ameumaliza na imani aliyoamini tangu usichana wake kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki. Amekufa akiamini hivyo. Kwanza hajafa, Biblia inasema amelala akiamini hivyo. Kitabu cha Mwanzo, mtu yote anayekufa katika Bwana kinaandika akalala pamoja na baba zake. Wako wazee wetu wengine walitangulia, kina Moses Kulola walituacha, na wengine wengi kina Aliye Ngobito walituacha, alikuwa askofu wa Pefa pale Dodoma walituacha, na wengine wengi. Tunaamini kufa kwa mtu wa Mungu sio mwisho, ndio mwanzo wa maisha mapya yenye utukufu. Kule ndio tunakwenda kulipwa sawa sawa na matendo yetu yalivyokuwa duniani. Kule tunakwenda kuvaa taji. Biblia inasema huko tutamuona Mungu ana kwa ana, kwa maana tukiwa duniani tulikuwa tunamuona tu hivyo, lakini kule ni ana kwa ana, maana hawawi katika mwili. Maandiko yanasema wanakuwa katika roho sasa. Ndio maana kule mbinguni hawaoi wala hawaolewi. Ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Biblia inasema Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Itoshe kusema kabisa, Bwana alitupa mheshimiwa mtumishi wa Mungu Gertrude Lwakatare, na Bwana ametwaa kwa wakati ambao Mungu mwenyewe amependa kumpumzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pole kwa familia, pole kwa kanisa, pole kwa wabunge wenzake. Poleni sana. Ni wakati mgumu sana, mgumu kabisa kabisa, kwa sababu nafuu tungeona anaugua, tungemuuguza uguza angalau ile ambayo inajulikana. Mimi amewahi kuniambia mchungaji, sijisikii vizuri, aliniambia miaka 3, 4, 5 iliyopita kwamba sijisikii vizuri, nahitaji maombi. Hata mara mwisho niliugua sana mwezi wa pili mwaka huu, ghafla akanipigia simu, sasa nataka nasikia kukuombea. Akaniombea sana kwa dakika 10 katika simu yake. Mungu mbariki mtumishi wako, mlinde, mpiganie, tunze, mtetee, shetani ashindwe. Akakemea kila aina ya matatizo yanayotokana na nguvu za giza. Mwisho sema barikiwe Mputi, na kutakia kazi njema ya Mungu. Kwa hiyo nasema nawapa pole wabunge wenzake, natoa pole kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi cha CCM, kwa sababu alikuwa mwanachama wa chama anachokiongoza. Natoa pole kwa wanachama wote wa CCM na Watanzania wote kwa jumla. Tujipe moyo, wanasema wahenga, tuwe na subira. Tuwe na subira. Sasa nataka nimalize kusema kitabu cha Waebrania, tusome wote Waebrania 11, kama una Biblia naomba fungua. Waebrania 11. Imani maana yake nini? Biblia inasema imani, Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni uhakika ya mambo ambayo hayaonekani, uhakika. Na mwalimu alisema mkiwa na imani kama chembe dali, naweza kuambia mlima ung'oka ukang'oka. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa, kina baba zetu kina Ibrahim, baba zetu kina Elia, baba zetu kina Elisha, baba zetu kina Danieli, baba zetu kina Timotheo, baba zetu wale baba zetu kina Joshua, kina Caleb, kwa imani walishuhudiwa. Yaani imani ikiwa ndani ya Mkristo, ndani ya mtu wa Mungu, inasema.
Inasema kwa imani walishuhudiwa, na kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Imani ina uwezo wa kukataa. Ikakataa jambo. Alikataa Daudi mfalme wa Israeli kwamba kamwe aibu hii haitaendelea katika taifa letu ya Goliath Mfilisti asiyetahiriwa kuendelea kuyatukana majeshi na taifa teule la Israeli. Akasema leo dunia itajua katika nchi hii kuna Mungu aliye hai. Alikataa. Kwa imani Musa alikimbia. Yaani unavamiwa na majambazi na vibaka hivi, kukimbia sio hofu, ni imani. Unakimbia huku ukisema Mungu naomba unisaidie. Kwa maana Biblia inasema mnakwenda nchi ya maziwa na asali, nitawabariki sana. Lakini anasema nitakachobariki ni kazi ya mikono yenu. Unapolima ile ni imani kwamba ninalima, iko siku nitavuna. Mambo ya mvua na nini unamwachia Mungu, maana yako nje ya uwezo wenu. Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu 9:9, yaliyo peupe ni yenu, yaliyo sirini ni ya Mungu. Yaliyo peupe ni wajibu wetu kuyatekeleza. Kitabu cha Mhubiri kinasema maandalio ni ya mwanadamu. Binadamu ndio anaandaa mazingira ya Mungu kuja. Unaponunua ng'ombe wa maziwa, unawafuga wale ng'ombe, unaamini Mungu atanibariki kwa ng'ombe hawa, nitanunua pickup kwa ajili ya kilimo changu. Ile ni imani. Unapoweka mageti katika nyumba yako, yale sio mashaka, ile ni imani. Unaweka mageti katika nyumba yako, maana Mungu alisema lazima mjiwekee ulinzi, mjenge kuta za mji wa Yerusalemu. Sio mashaka, sio kwamba ndio uamini Mungu, hapana. Na ili muendelee kuwa salama kama taifa, Mungu anamwambia Musa, lazima utenge makabila matatu kuwa wanajeshi maalum kwenye mipaka ya taifa lenu, ili msivamiwe na mataifa mengine jirani. Wana wa Gadi na wana wa Manase na wana wa Ruben watakuwa maalum kulinda nchi kama askari wenye panga, wenye simo, wenye dirii, wenye viatu vya kivita. Ndio maana watu wengine wanasema, wewe kama unaamini Mungu, kwa nini unakunywa dawa? Kwa kunywa dawa ni imani. Kwamba nakunywa dawa hii najua nitapona, ni imani. Na unakuja huku ukisema Mungu naomba unisaidie. Unaweka mageti ni imani kwamba hapo Mungu ndio anaishia hapa, nimeishia kuweka grill. Lakini Mungu anzia ninapoishia mimi. Ndio mahoja zingine za kibiblia, nyewe wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, muache tujibu sisi. Maana hata Biblia mjue hata andiko hata moja. Wewe unajibu tu kisaikolojia. Biblia sio saikolojia, Biblia sio nadharia. Biblia ni kitu halisi, watu walikiishi na wakashinda. Kwa hiyo kwa imani Musa alikimbia. Kwa imani walishinda majeshi ya wageni. Walipovamiwa na mataifa mengine, Wafilisti na Waashuru, walitoka kupigana vita. Wakati wanatoka na Daudi kwenda kulinda mipaka nchi yao, walikuwa wakitoka hali wakisema, Mungu wa baba zetu tunaomba tusaidie. Mungu wa Ishmaeli, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, naomba tusaidie. Ndio wanakwenda na wapanga kulinda nchi yao. Kwa hiyo tumesema kwa imani walikimbia na kwa imani walishinda. Imani ndio ilimfanya mwanamke mwenye kansa ya kutoka damu miaka 12 aende kule kuomba kwa Yesu, naomba unisaidie. Ilikuwa ni imani. Ndiyo. Maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika, na kila anayemwendea Mungu lazima, anasema Ibrania 11, uamini Mungu yuko. Lazima uamini Mungu yuko, na kila anayemwendea Mungu akose thawabu. Lazima uamini hivyo. Kwa hiyo imani ni uhakika ya mambo yanayotarajiwa. Sasa kwa kumalizia, kwa kuwa muda wetu hautoshi sana, kwa kumalizia niseme ibada ya kesho Jumapili, katika mapambano haya ya corona, tutachanganya utaalamu wa Mungu Baba, yani maombi na uwezo wa Mungu, na utaalamu wa Wizara ya Afya. Vyote vitakwenda sambamba, mstari wa mbele kumtoa adui wa taifa letu anaitwa corona.
Korona tamtwanga kwa kuvaa, mnasema hizi wanaita nini? Barakoa. Ndio maana kesho, japokuwa mimi sijazoea nikivaa naona nashindwa kupumua vizuri kama niko nazama kwenye maji. Kwa hiyo kesho mnakuja kanisani nimevaa barakoa. Hapa tunakwenda kupambana na korona kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Tukisema Yesu tusaidie, tunatumia pia na nguvu za Mungu. Tunatumia silaha za kulia na za kushoto. Tunavaa barakoa bila kumwacha Mungu. Kwa Mungu sisi tumeanzia hapa kuvaa barakoa. Bara nini? Barakoa. Tumeanzia hapa. Mungu tusaidie. Na kama ukiweza andika hapo, watashindana lakini hawatashinda. Jiandikie mwenyewe hata kama kapeni, kama taratibu zinahusu za kiafya. Watashindana lakini hawatashinda wakina barakoa. Lakini pia tutagawa bure, Mungu akisaidia. Baadhi ya barakoa ni ngumu sana, lakini tutagawa bure na tutaziombea, lakini kila moja hakikisha unakuja nayo mwenyewe kutoka nyumbani. Lakini pia tutagawa, wanasema sanitizer. Kila anayekuja kusali kuabudu kwa Mungu Baba, huku unapaka hiyo sanitizer, huku unasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Biblia, Mungu aliye hai, ulisema kamwe sitaangamiza wanadamu. Shetani ashindwe, ponya nchi yetu. Tazama Mungu, nina watoto, ninawajibika na wanangu bado wachache, na nchi yetu ina maono ya kujenga reli ya kati kubwa kabisa. Nchi yetu ina maono ya kuleta umeme mkubwa toka Rufiji. Nchi yetu ina maono ya kuwa taifa la viwanda na uchumi wa kati. Tukifa sisi ambao ndio mali asili, wanasema asilimali watu, tukifa hivi nani atajenga nchi yetu? Huu shetani barakola ashindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ukivaa mask. Ndio. Kazi inapendeza. Unakuwa umeficha sura yako mbele ya wambea wakujue ni nani wakati mwingine. Lakini unalenga huko. Na nasema tutamshinda shetani. Shetani tutamshinda. Na hawa wanaofikiri pengine kitendo cha rais kusema mumuombe Mungu ni upuuzi, ni kawaida tu. Biblia inasema neno Mungu kwa wanaopotea ni upuuzi. Kitabu cha Wakorintho imeandikwa. Neno Mungu kwa wanaopotea ni upuuzi. Lakini neno Mungu, neno kuomba Mungu kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Narudia tena. Kwa wanaopotea neno omba Mungu ni upuuzi, anasema Paulo wa Korinto wa kwanza. Lakini kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Wokovu ni package. Kuna kushinda dhambi, kuna kushinda magonjwa, kuna kushinda umaskini. Alikuja mwalimu duniani kwa vitu vitatu: kuokoa kilichopotea Eden na kurudisha kilichopotea. Kwa hiyo mimi nasema ibada ya kesho wahi mapema. Hali umevaa barakoa. Kama nakosea majina maana kwangu jambo geni kidogo. Mtanisamehe watazamaji. Lakini pia baadhi tagawa. Na pia tagawa sabuni za tumeshagawa. Ibada hii itakuwa ni ya tatu au ya nne ya kesho. Lakini tumeenda kugawa na kugawa na kugawa. Na mimi nitakuwa sababu nitakaa mita 2 na wao nitakaa mita 2 kwa sababu nitakuwa niko mita 2 mbele yenu, ndavua. Lakini wakati naombea mtu mmoja mmoja nitajitahidi kurudisha. Si mashaka, kwa imani Musa alikimbia. Hata Yesu mwenyewe Mungu alimwambia Herode, alimwambia Yusufu, mtoe mtoto Bethlehemu, mkimbize, maana maadui wa Injili wanataka kumuua mtoto. Yusufu akakimbilia Misri. Hayakuwa mashaka, ndio tekniki za Mungu za kumshinda adui. Yale maono Mungu aliyokupa katibu unayaficha, maadui wasiyaone. Hata Musa alikimbia. Hata Yakobo alimkimbia Esau katika nchi ile, akaenda nchi nyingine kwa Ruben, Laban mjomba wake. Alivuka mto ule wa Ruzu akiwa maskini, lakini mara alirudi akiwa tajiri wa ng'ombe na ngamia. Kwa kukimbia si dhambi, kuvaa barakoa sio ishara ya mashaka, ni ishara ya imani kwamba anakwenda kupona, lakini ukimweka Mungu mstari wa mbele. Usiongee maneno ya watu wasioamini Mungu, wala usiyafuate, kwa sababu hata ukifa unakwenda kwa Mungu huyo ambaye umemkimbia. Na ninasema tunakoenda, watu wote ambao wamefungiwa kipita mataifa yao, itakuwa ni soko kubwa sana la mazao ya kilimo. Mungu hawezi kutuacha. Mungu anatuandalia mazingira mazuri kuwa soko la kulima, na watu watajifunza kwa Magufuli wengi tu kwamba ulifanyaje taifa lako. Na mimi nasema Tumuombee rais wetu, maana mzigo alionao ni mkubwa. Hata usingizi hapati, analala usingizi wa mangamngamu. Anasubiri taarifa inasemaje kila wakati. Kwa hiyo tumuombee kwa dhati rais wetu. Mungu ampe moyo mkuu wa ushujaa. Wanaombeza, wanaomng'ong'a kwa maamuzi haya ya kumwamini Mungu watashindwa. Mimi ni mhubiri mkongwe sana. Watu aina kama Rais Magufuli wanaoamini Mungu kwa hivyo, Mungu hawaachi. Biblia haijakuwa nyongo hata siku moja, ukuwa uongo hata siku moja. Biblia ni amini na kweli basi. Sasa mechi utaiona dakika 90. Kipenga kilia tutajua nani aliamua sawa katika vita dhidi ya corona. Walioamini Mungu na Wizara ya Afya au walioamini akili zao? Akili gani bwana? Kuna mtu ana akili nchi kama mzungu duniani hapa? Wanakufa kule. Kuna mtu ana akili katika nchi mambo ya tiba kama Mchina duniani hapa? Lakini Wachina wanakufa. Waitali wanakufa. Hii kitu inahitaji Mungu. Na mjue Mungu yuko juu ya sayansi zote. Na hata sasa ametusikia mtakatifu sana. Na waombea ndugu zangu wa Tanzania kwa moyo kabisa wa upendo. Msiamaki. Timizeni masharti haya. Kama kesho pale kanisani tukija na barakoa na zingine tutagawa na hizi sanitizer zitakuwepo pale za kutosha kiasi fulani, lakini yawe ndio maisha yetu. Hata huyu mdudu huyu barakoa corona amehama katika nchi yetu. Na waombea heri, na waombea baraka, na waombea ushindi. Natamani tuonane tena ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili kule tuonane, tukiimba pamoja kwamba tulishinda pamoja, tuliomba pamoja, tulipitia maumivu ya magonjwa haya, tulichekwa na watu wengine kwamba wanasema wanaamini Mungu hawa ni wapuuzi, hizi ni imani kali hizi. Mungu ndiye anahitaji imani kali. Anasema katika kitabu cha Ufunuo, heri kama ungelikuwa moto au baridi, kwa maana uvuguvugu nitakutapika. Mungu hataki imani vuguvugu, anataka aidha una imani baridi, yani wewe unaamini shetani mia kwa mia, au unaamini Mungu mia kwa mia. Hataki nusu kwa shetani, yani kama popo. Huku na dini, huku na shetani. Mungu hataki popo. Anataka ndege, sio ndege aina ya popo ambaye huko anazaa, huko anaruka. Anasema kitabu cha Ufunuo, heri kama ungelikuwa baridi au moto, kwa maana uvuguvugu nitakutapika. Na Mungu wetu hawezi kutapika. Cha msingi tufuate masharti. Na lingine tuombe Mungu kwa bidii na kwa moyo wote, na tuepuke uovu, tusimkosee Mungu tena. Tukae katika magoti kila mmoja kwa imani yake, kwa imani ya dini yake. Tuombe nchi yetu kwa upendo kabisa, kupenda nchi yetu, na Mungu atatusikia. Kuna wimbo ndaimba hapa unasema Sayuni Sayuni, maana Sayuni ni nchi, ni mashairi ya Daudi, ni miji ambayo Mungu aliitengeneza na ni maganjo ya Baba. Sayuni ni mahali ambapo ni taifa teule la Mungu lile. Tutaimba na baada ya wimbo huo tutakuwa tumefika tamati ya kipindi chetu. Mungu wa mbinguni akupe usiku mwema, usiku mwanana, usiku wa malaika, usiku wenye upako, upako wa Elia, upako wa Mungu Bwana Mungu wetu, upako wa Baba Ibrahim. Na Mungu akuzidishie kila la heri ndugu yangu. Tusichoke kuamini Mungu. Na kesho kwenye ibada, hata kama utakuja kule ninapoongoza Ubungo Kibangu, kule ambako utakwenda Mungu akutangulie. Na ndugu zangu Waislamu, Ijumaa ijayo msiache kwenda msikitini kusali. Kusali ni jambo jema, ni nidhamu mbele ya Mungu wetu. Tuombe Mungu sana sote pamoja na wengine wa dini zote. Watawala upagani ndugu zangu wale, maana mimi ni chifu kule kwetu. Na nyinyi machifu wenzangu mlioko kote muombe Mungu. Kama ni miti yenu mtajua wenyewe huko, kama ni milima mtajua. Lakini tupige magoti kila mmoja kwa imani yake, na hakika korona hawa tutawashinda katika jina la Yesu. Asante kunisikiliza. Amani iwe kwenu. Asante sana. Sayuni, Sayuni,
Sayuni, oh Sayuni, Sayuni, oh Sayuni, Sayuni, oh Sayuni, Sayuni, oh Sayuni, Sayuni, oh Sayuni, Sayuni, oh Sayuni, Sayuni, oh Sayuni, Sayuni, mji wa ibada, mji wa ibada, mji wa ibada, mji wa mababa, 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 mji wa ibada, mji wa ibada, mji wa ibada, taifa teule, taifa teule, taifa teule, taifa teule, nchi takatifu, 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 oh, takatifu, nchi takatifu, oh, nchi takatifu, nchi takatifu, ilindwe itunzwe, ilindwe itunzwe, ilinde itunzwe, itunzwe Sayuni, itunzwe Sayuni, itunzwe Sayuni, Sayuni itunzwe, oh, nchi takatifu, oh, nchi takatifu, nchi takatifu, nchi takatifu, nchi takatifu, wafalme, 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 wafalme wa Yuda, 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 Sayuni, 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 nchi takatifu, nchi takatifu, nchi takatifu, nchi takatifu, oh, nchi takatifu, oh, taifa teule, oh, taifa teule, maganjo ya baba, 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 oh Sayuni, oh Sayuni, oh Sayuni, oh Sayuni, oh Sayuni, ah, Sayuni, Sayuni, oh Sayuni, ah, Sayuni.
Asante, usiku mwema, Mungu akubariki.